Na mtazamaji, wakati tabibu, lakini kabla tupate tiba kwa wakati huo lazima tuwe waangalifu, maanake kila siku kuna wengine wanapoteza maisha yao na wengine wakipata maambukizi. Kwa mengi zaidi, huyo hapa Enock Sikolia.
Idadi ya maambukizi ya COVID-19 nchini inaendelea kuongezeka, hali ambayo inazidi kuwa kuna vichwa wakuu serikalini. Mkutano wa rais na magavana uliopangwa kujadili mustakabali wa vita dhidi ya virusi hivyo Ijumaa hii ukiahirishwa hadi Jumatatu wiki ijayo. Kwa mujibu wa msemaji wa Ikulu Kanze Dena, magavana ndio waliotoa mwito wa kutaka tarehe hiyo ibadilishwe. Ni wazi virusi vya COVID-19 vinazidi tu kuenea na kaunti 44 kati ya 47 zishaandikisha maambukizi. Wizara ya Afya inatabiri kusambaa zaidi kwa virusi nyanjani.
Kiambu, for instance, has been recording a steady rise in infections. We are appealing to residents of these counties to strictly adhere to the containment measures for the spread of the virus to be under check.
Kati ya maambukizi mapya 637 yaliyoandikishwa nchini hii leo, 342 yalikuwa Nairobi. Kaunti ya Machakos ilifuatia kwa maambukizi 85, Kajiado 57, Kiambu 51. Baraza la magavana lilijadili hali na kueleza masaibu yao katika kuendeleza mapambano dhidi ya virusi vinavyoenea kama moto kichakani.
Despite the end of the financial year 2019-2020, county governments are yet to receive June disbursements. Further delay will not only affect payment of staff salaries, but also negatively hinder timely response of COVID-19.
Magavana wananyoshea kidole cha lawama wanasiasa ambao wanazidi kuvunja kanuni zilizowekwa. Kwa mujibu wa ujumbe kutoka kwa mwenyekiti wa baraza la magavana, hali hii inahatarisha maisha ya Wakenya. Magavana wanataka mikutano ya kisiasa kukomeshwa kwa sasa na uzingatiaji wa maagizo ya Wizara ya Afya kupewa kipaumbele. Kinaya ni kwamba mmoja wa wanasiasa ambao wamekuwa mstari wa mbele katika mikutano ya kisiasa ni mwenyekiti wa baraza la magavana Wycliffe Ambetsa Oparanya. Aidha, magavana wanashikilia kwamba maeneo ya mipakani yamekuwa kama mafuta ya petroli kwa virusi vya korona. Wanasema misongamano mikubwa ya watu na malori ya kubeba mizigo ni changamoto kubwa katika vita dhidi ya korona. Enock Sikolia, Runinga ya Citizen.